Na mwili wa mfanyabiashara wa mifugo katika eneo la Kenyenya, kaunti ya Kisii umepatikana kitandani mwake kunradhi, asubuhi baada ya kushambuliwa na watu wawili usiku uliopita. Aidha, mwanaume huyo kutoka kijiji cha Botire eneo la Kiambugesi anadaiwa kuvamiwa na watu wasiojulikana katika shamba la mkewe katika kile kinachoshukiwa kuwa mzozo wa ardhi.
Samuel Mangera Ogachi, mfanyabiashara wa mifugo kutoka Kenyenya, kaunti ya Kisii, anadaiwa kufariki baada ya kushambuliwa na watu usiku wa jana. Kulingana na walioshuhudia mgogoro huo, marehemu alishambuliwa alipokwenda kuwatembelea wajukuu zake katika soko la Mogonga.
Huyu mzee alikuja akasema amefumaniwa na majambazi na vijana wawili. Kumuuliza ni ilikuwaje, akasema huyu mtoto wangu ambaye ni mtoto ameoa msichana yake amempeleka mahali na amemwacha huko, amemwambia wacha nichukue panga nitafutie nyasi ng'ombe, kisha akamwachia hao wakifumana naye. Sasa walipigana, huyu mzee alikuja hapa akiwa matope kabisa. Baadaye akaelezea akasema nimefumaniwa na vijana wawili, hiyo mtoto wangu alinichukua hapo akaniacha hapo, lakini nimegongwa, nimepigwa vibaya sana, hata wameninyang'anya simu na 14,000 kwa mfuko. Sasa leo asubuhi nimesikia kwamba huyu mzee aliaga.
Chifu msaidizi wa eneo hilo Evans Asanya alilaani tukio hilo na kuwataka polisi pamoja na wapelelezi kuanza uchunguzi katika soko la Mogonga na nyumbani kwa marehemu ili kuhakikisha wahusika wanakamatwa.
Nimeita polisi, wamefanya uchunguzi na wataendelea kufuatilia hili jambo. Mimi kama kiongozi, mimi nalaani hao mauaji. Mtu yoyote hapasi kuuawa katika njia hiyo, ni njia ambayo inaonyesha sio mzuri, na tunakilaani hicho kitendo.
Lucas Mochengo, mwanawe marehemu, alitoa wito kwa mamlaka kuhakikisha haki inapatikana, kwani baba yake alikuwa na mgogoro wa ardhi na alikuwa katika hali nzuri alipofikishwa nyumbani.
Tunataka serikali utusaidie tupate haki yetu, mzee apate haki, kwa maana sisi hata tukiwa namna hii tunajua nani aliua baba yetu, tunajua vile inaendelea. Familia tumekasirika, Kenyoroki kimekasirika, and we know because ako na mabarua ya hospital ya case, alistaki case hiyo case na shamba yake, mambo yake yote ndio kufuatilia, ndio inamuua.
Wanachama hapa wa Mogonga ama wenye soko hapa wa Mogonga. Kuna wengine wanakuja hapa kama ni biashara wanakuja kufanya, lakini wametoka kwa wanakuja kuua hapa Mogonga, kuharibia Mogonga chini. Hiyo kitendo tunasema ishindwe katika jina ya Yesu. Vile huyu mfulana alifanya, akuje aende tu kwa polisi aongee vile alifanya. Hata akiwa wapi atatafutwa na atasikwa na ataongea vile alifanya. Hatutaki hiyo mambo, tunakemea katika jina la Yesu.
Chifu msaidizi wa eneo hilo Evans Asanya ameahidi kufanya uchunguzi katika maeneo yote mawili ili kuhakikisha waliotenda uhalifu huo wanakamatwa. Rael Makona.